Alhamdulillah.
Bwana, unatabasamu mwenyewe
Yes, tumefurahi. Yeah.
kama muda mrefu
Ukame kivipi yani?
kwa mjamfunga huyu.
Kawaida, afu mtoto mdogo. Kwa hiyo tulikuwa tunavuta time tu, vitu vidogo tu hivi. Tumemuonyesha leo kwa nini sisi tuko klabu bingwa, wao wako kwenye kombe la maruza.
Wanasema kikosi chenu cha 600 kimewafunga kikosi cha bilioni.
Cha 600 hadi mchezaji gani wa 600? Wao ndio wana wachezaji wa kuokota. Sisi tuna wachezaji waliokamilika. Wao walikuja kwa matokeo yao ya mifukoni, wanarudi nyumbani, wanarudi, sisi tumewabonda. Wao walisema wanakuja kutukanda, tumewageuzia kibao, tumewabonda. Yaani tumewapiga afu tukawapiga tena. Yaani walichokifanya leo ni kupunguza idadi ya magoli. Ila magoli yalikuwa haya, kaka, zilikuwa hamsa. Walichokifanya kupunguza idadi ya magoli basi.
Unauona ubingwa msimu huu kwa Simba Sport Club kwa baada ya ushindi wa leo?
Nafikiri bado safari ipo. Swala la ubingwa watu wanasema usiseme imeisha kabla haijafika mwisho. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaamini kabisa safari yetu bado ipo. Tumempiga leo, mkubwa ni mkubwa na heshima siku zote lazima idumu. Usiseme imeisha kabla haijafika mwisho. So, yeah, tunajua mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Kwa hiyo binafsi yangu ushindi wetu wa leo huu ni ushindi wenye thamani kwetu, ushindi ambao tumetaka sisi, sio kwamba tumefurahi sana kumfunga, ila tunataka kumuonyesha kwamba wewe ni mtoto mdogo, sisi ni wa klabu bingwa, wewe ni wa kombe la Ruza. Hiyo ndio tofauti. Haiwezekani timu inashiriki champion klabu bingwa alafu mwisho wa siku eti ikafungwe na timu ambayo inashiriki kombe la Maruza, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza distance na tumejaribu kuwakumbusha kwamba this is Simba, utakavyokuja ndio utakavyopokea.
Ni dude kubwa.
Leo nimejaribu kutazama Mayele alicheza, alikuwa hapo uwanjani
Kuwepo Mayele.
Mimi
Mayele.
Hujamuona?
sijamuona mimi.
Bwana we, acha utani bwana.
Ah.
Basi waulizeni wametetemeka ama wametetema.
Kwa hiyo hujamuona Mayele uwanjani?
Alikuwa anadondoka dondoka kama mgonjwa akifa.
Sijamuona bwana, alikuwepo. Alikuwepo uwanjani? Mimi kusema kweli sijamuona.
Ah bwana. Amevaa jezi namba 9 Fiston.
Bwana we, mtihani ushehe, sijamuona.
Unapewa nafasi ya kumchagua man of the match kwenye game ya leo, utampa nani?
Ali Salim.
Kwa nini Ali Salim na si wengine?
Kozi dabi yake ya kwanza, goalkeeper namba 3 ambaye watu wengi wanawezekana walikuwa na mashaka naye. Yaani lineup ilivyotoka, kikosi kilivyotoka, mtu wa kwanza ambaye alikuwa anawapa mashaka wana Simba ni Ali Salim.
Simba ukiongea sana na kuziba
Lakini leo naweza nikasema nampa hongera, pongezi nyingi kwake. Wana Simba wameona, na pongezi nyingi pia kwa Robertinho kwa kumwamini Ali Salim. Kwa hiyo mimi ninachokitazama hapa man of the match ni Ali Salim, lakini pia wachezaji wetu wote wamepambana.
Timu hilo.
Lakini pia nakukumbusha Mzamiru Yasin, kiungo punda, na kukumbusha tena Kibdi, Kib Dennis, Kibdi, Kib Dennis.
Punda. N'Golo Kante wa Bongo.
Yule mnamuita nani yule anacheza katikati pale, yule mtoto mdogo sana kwa Mzamiru Yasin.
Aucho. Bwana Aucho.
Yule toka timu ya taifa kamuonesha.
Yule mtoto mdogo mno kwa Mzamiru Yasin leo kaonyeshwa kwa nini yule anaitwa kiungo punda.
Ah?
Ni sisi hao. Tumeshinda, tunarudi nyumbani tuna furaha, tumeenjoy kweli kweli.
Mimi kesho hata kazini siendi.
Kwa waulizeni, wao walisema anakuja kutukanda, sisi tumewabonda.
Hela tayari. Kesho
Mmebadilisha.
Sisi tumewabonda. Sisi ni wa klabu bingwa. Yes, wao ni maruza.
ni dude kubwa, Simba ni dude kubwa.
Ukitazama mchezo huu baada ya game hii inayofuatia ni Wydad Casablanca, vipi?
Hao tunawataka hao.
Naenda kwa bonda.
Hao ndio tunawataka sisi. We bwana wewe, hao ndio tunawataka.
Bingwa wale.
Alafu hapa tumefanya mazoezi, hatujacheza mechi. Hapa tumefanya mazoezi, tunafanya mazoezi ya Wydad huko.
Sijacheza.
Okay, maneno.
So hapa tumefanya mazoezi bwana. Sasa sisi tushindane na hawa mchangani, matopeni, utopolo wao.
Toka
Wewe nenda kawasaidie kutoa mafuriko pale Jangwani. Ndio kazi ambayo wapo nayo.
maji yamejaa.
Mpira mwachie mnyama.
Maji yamejaa, wamelowana.
Tumeshinda na tuna enjoy.
Bwana, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana ndugu.
Pamoja.
Pale Jangwani saizi kuna
Haya.
Lakini pia hongera bwana, umechukua mamilioni ya fedha Afrika Kusini kule.
maji.
usikia ujumbe kwa Ashura Cheupe.
Mengi yale.
Sasa tutazungumza.
Eh?
Leo tunazungumzia ubingwa hapa, tunazungumzia kushinda kwa mnyama.
Kuna msemaji wao sijui nani?
Sawa sawa?
Sawa semaji bwana, haina shida.
Alikawe.
Mumtafute Ally Kamwe, asije akala nyoya.
Alikawe sijui nani?
Mumtafute.
Basi
Haonekani.
Alafu mwambieni hivi, amesema anaenda kufanya kazi kwa Manara. Mwambieni akapige deki. Akamsaidie mke wa Manara kule kubembeleza mtoto.
bwana wewe.
Wewe sisi hao.
Wale sio kwa nataka heshima basi.
Shwari.
Alhamdulillah.
Bwana, unatabasamu mwenyewe.
Yes, tumefurahi. Yeah.
Kama muda mrefu
Ukame kivipi yani?
kwa mjamfunga huyu.
Kawaida, afu mtoto mdogo.
Ah?
Kwa hiyo tulikuwa tunavuta time tu, vitu vidogo tu hivi. Tumemuonyesha leo kwa nini sisi tuko klabu bingwa, wao wako kwenye kombe la maruza.
Wanasema kikosi chenu cha 600 kimewafunga kikosi cha bilioni.
Cha 600 hadi mchezaji gani wa 600? Wao ndio wana wachezaji wa kuokota. Sisi tuna wachezaji waliokamilika. Wao walikuja kwa matokeo yao ya mifukoni, wanarudi nyumbani, wanarudi, sisi tumewabonda. Wao walisema wanakuja kutukanda, tumewageuzia kibao, tumewabonda. Yaani tumewapiga afu tukawapiga tena. Yaani walichokifanya leo ni kupunguza idadi ya magoli.
Ila magoli yalikuwa haya, kaka, zilikuwa hamsa. Walichokifanya kupunguza idadi ya magoli basi.
Unauona ubingwa msimu huu kwa Simba Sport Club kwa baada ya ushindi wa leo?
Nafikiri bado safari ipo. Swala la ubingwa watu wanasema usiseme imeisha kabla haijafika mwisho. Kwa hiyo sisi kama sisi tunaamini kabisa safari yetu bado ipo. Tumempiga leo, mkubwa ni mkubwa na heshima siku zote lazima idumu. Usiseme imeisha kabla haijafika mwisho. So, yeah, tunajua mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Kwa hiyo binafsi yangu ushindi wetu wa leo huu ni ushindi wenye thamani kwetu, ushindi ambao tumetaka sisi, sio kwamba tumefurahi sana kumfunga, ila tunataka kumuonyesha kwamba wewe ni mtoto mdogo, sisi ni wa klabu bingwa, wewe ni wa kombe la Ruza. Hiyo ndio tofauti. Haiwezekani timu inashiriki champion klabu bingwa alafu mwisho wa siku eti ikafungwe na timu ambayo inashiriki kombe la Maruza, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tumejaribu kutengeneza distance na tumejaribu kuwakumbusha kwamba this is Simba, utakavyokuja ndio utakavyopokea.
Ni dude kubwa.
Leo nimejaribu kutazama Mayele alicheza, alikuwa hapo uwanjani.
Kuwepo Mayele.
Mimi
Mayele
Hujamuona?
sijamuona mimi.
bwana we, acha utani bwana.
Ah.
Basi waulizeni wametetemeka ama wametetema.
Kwa hiyo hujamuona Mayele uwanjani?
Alikuwa anadondoka dondoka kama mgonjwa wa kifafa.
Sijamuona bwana, alikuwepo. Alikuwepo uwanjani? Mimi kusema kweli sijamuona.
Ah bwana. Amevaa jezi namba 9 Fiston.
Bwana we, mtihani ushehe, sijamuona.
Unapewa nafasi ya kumchagua man of the match kwenye game ya leo, utampa nani?
Ali Salim.
Kwa nini Ali Salim na si wengine?
Kozi dabi yake ya kwanza, goalkeeper namba 3 ambaye watu wengi wanawezekana walikuwa na mashaka naye. Yaani lineup ilivyotoka, kikosi kilivyotoka, mtu wa kwanza ambaye alikuwa anawapa mashaka wana Simba ni Ali Salim.
Simba ukiongea sana na kuziba
Lakini leo naweza nikasema nampa hongera, pongezi nyingi kwake. Wana Simba wameona, na pongezi nyingi pia kwa Robertinho kwa kumwamini Ali Salim. Kwa hiyo mimi ninachokitazama hapa man of the match ni Ali Salim, lakini pia wachezaji wetu wote wamepambana.
Timu hilo.
Lakini pia nakukumbusha Mzamiru Yasin, kiungo punda, na kukumbusha tena Kibdi, Kib Dennis, Kibdi, Kibu Dennis.
Punda. Ngolo Kante wa Bongo.
Yule mnamuita nani yule anacheza katikati pale, yule mtoto mdogo sana kwa Mzamiru Yasin.
Aucho. Bwana Aucho.
Yule toka timu ya taifa kamuonesha.
Yule mtoto mdogo mno kwa Mzamiru Yasin leo kaonyeshwa kwa nini yule anaitwa kiungo punda.
Ah?
Ni sisi hao. Tumeshinda, tunarudi nyumbani tuna furaha, tumeenjoy kweli kweli.
Mimi kesho hata kazini siendi.
Kwa waulizeni, wao walisema anakuja kutukanda, sisi tumewabonda.
Hela tayari. Kesho
Mmebadilisha.
Sisi tumewabonda. Sisi ni wa klabu bingwa. Yes, wao ni maruza.
ni dude kubwa, Simba ni dude kubwa.
Ukitazama mchezo huu baada ya game hii inayofuatia ni Wydad Casablanca, vipi?
Hao tunawataka hao.
Naenda kwa bonda.
Hao ndio tunawataka sisi. We bwana wewe, hao ndio tunawataka.
Bingwa wale.
Alafu hapa tumefanya mazoezi, hatujacheza mechi. Hapa tumefanya mazoezi, tunafanya mazoezi ya Wydad huko.
Sijacheza.
So hapa tumefanya mazoezi bwana.
Okay, maneno hayo.
Sasa sisi tushindane na hawa mchangani, matopeni, utopolo wao.
Kama
Wewe nenda kawasaidie kutoa mafuriko pale Jangwani. Ndio kazi ambayo wapo nayo.
maji yamejaa.
Mpira amwachie mnyama.
Maji yamejaa, wamelowana.
Tumeshinda na tuna enjoy.
Bwana mimi nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana ndugu.
Pamoja.
Pale Jangwani saizi kuna
Haya.
Lakini pia hongera bwana, umechukua mamilioni ya fedha Afrika Kusini kule.
maji.
Usikia ujumbe kwa Ashura Cheupe.
Mengi yale.
Asa tutazungumza.
Eh?
Leo tunazungumzia ubingwa hapa, tunazungumzia kushinda kwa mnyama.
Kuna msemaji wao sijui nani?
Sawa sawa?
Sawa semaji bwana, haina shida.
Mumtafute Ally Kamwe, asije akala nyoya.
Alikawe sijui nani?
Mumtafute.
Basi
Haonekani.
Alafu mwambieni hivi, amesema anaenda kufanya kazi kwa Manara. Mwambieni akapige deki. Akamsaidie mke wa Manara kule kubembeleza mtoto.
bwana wewe.
Wewe sisi hao.
Wale sio kwa heshima basi.